Karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mfasiri kupitia ile lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka amesema ingawa sheria mpya ya kuchunga makongamano ya watu ina umuhimu wa kukabiliana na korona, sharti utekelezwaji wake usiwe na mapendeleo yoyote. Kalonzo alizungumza hapa jijini Nairobi kwenye hafla ya kuwakabidhi wawaniaji viti vya uwakilishi wadi sehemu za Kahawa Wendani na Wundanyi pamoja na kiti cha eneo bunge la Msambweni. Chaguzi hizo, mtazamaji, zinatarajiwa kufanywa Disemba 15 mwaka huu.
As far as this advisory is not selective, because if it is selective, then it is illegal. Because citizens must be served equally. It must be the business of the police to ensure security of every Kenyan, even those who are dancing Dombolo ahead of time. It is their duty. It is their duty to be protected under the law. Of course, a senior counsel, I can also tell you, on the face of it, if this matter was to be taken before the Constitutional Court, then it must measure up to the standards set up by the Constitution. And that is where probably the judge will have to address himself to that. I haven't the time to think about it, but my gut feeling is it probably will be deemed unconstitutional.
Ni siku ya pili shule ambapo zimefunguliwa, lakini shule 10